Kipindi hiki cha mwezi wa toba, kwa namwambia dada yangu hapa, cha mwezi wa toba, mimi Mkristo, lakini kuna mambo nimeyapunguza punguza kidogo. Hofu ya Mungu ni jambo jema sana, asiwadanganye mtu. Usimkimbilie mganga, na kuna muda hata huyo mganga anakwambia tumtangulize Mungu mbele, jambo lako lifanyaje? Liende. Usimkimbilie binadamu mwenzako unapopitia kwenye matatizo. Anza kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona majibu yake, hata kama yanachukua muda mfupi, lakini majibu yatalipa tu. Ndugu zangu, katika mwezi huu mtukufu watu wengi, na naomba hili niliweke wazi, zamani miaka ya nyuma kufuturu tulikuwa ukipita njiani unakuta nyumba watu wanafuturu nje. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amefunga kachelewa kufuturu, akiona nyumba ya jirani wanafuturu nje, anakaa anafuturu, maisha yanaendelea. Sasa hivi tumeibadilisha huko, tumeiweka kwenye fashion, tumeidumbukiza kwenye fashion, na sasa hivi tunapoenda unaitwa kwa kadi. Tutoke huko turudi kwenye imani zetu za kweli za kumwomba Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, jambo hili halikuwa jepesi sana, nimepambana nalo, lakini na maombi yenu yamefanikisha jambo hili. Kwa hiyo hapo ulipokuwepo wewe jione ni mmoja katika nafasi uliofanya jambo hili liende, aidha kwa kuniombea dua, aidha kwa kunishauri, aidha kwa kukubaliana kwamba inawezekana. Ndoto huzaa kile unachokiota.
ST Bongo, nyumbani kwanza.